ACT Wazalendo, hamunisikii mimi au siwasikii nyinyi? ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Sijasikia vizuri, maana nataka kuwa kama yule imamu aliosema la dhalina mara nyingi. Zanzibar mpya. Nawashukuru, sitaki nifike huko kwa kweli. Ndugu kiongozi wa chama, ndugu mwenyekiti wa chama, ndugu makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara, ndugu katibu mkuu, ndugu naibu katibu mkuu, mwanasheria mkuu wa chama, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na wajumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu viongozi mbalimbali mlioalikwa katika hadhara hii, ndugu wageni waalikwa, nashukuru kwamba wametambuliwa, sina haja ya kuwarudia mmoja mmoja. Ndugu waalikwa, ndugu kutoka vyombo vya habari, kutoka taasisi zisizokuwa za kiserikali, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukakutana tukiwa wazima, lakini na aliyopita muda mfupi uliopita yameonesha kwamba tumekutana tukiwa na furaha. Kwa hivyo nawashukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini kwa dhati kabisa naomba niwashukuru nyote kwa mahudhurio, na hasa kwa namna ya kipekee niwashukuru ndugu zetu wenzetu kutoka vyama vya siasa kwa kushirikiana na sisi katika hili. Hili linaonesha kwamba tunayoyasimamia ni kwa maslahi ya nchi yetu sote. Kama kuna siku nilitamani kuwa na sauti ya Ado Shaibu ni leo, lakini nadhani mnanisikia. Ndugu alikwa, ndugu viongozi na ndugu alikwa, mkutano wetu huu wa leo ni mkutano maalum, na ndio maana nikasema nilitamani kuwa na ile sauti ya Ado Shaibu. Ni mkutano maalum kwa sababu tunakuja kufanya kazi maalum. Tumezoea katika siasa kwa siku nyingi, kwa miongo mingi, kuwa na mtindo wa kusubiri wakati wa uchaguzi tukatengeneza ilani na baadaye tukaanza kazi ya kuinadi ilani wakati wa uchaguzi. Lakini sisi katika ACT Wazalendo tumeona kwamba haya yanahitaji kubadilika, na wakati wa kubadilika ni sasa. Na kama kawaida yetu sisi kuwa viongozi wa kuonesha njia, tumesema tuanze kuonesha njia. Tunaamini kwamba wenzetu wengine watatufahamu, na tunashukuru kama ambavyo wametufahamu kwenye mengine, basi na hili tunaamini watatufahamu. Tulichokiona kwamba wananchi kwa mfano wa Zanzibar wana matumaini yao, wana shauku yao, wana pahala, wana maono ya pahala ambapo wanataka wawepo na nchi yao. Na haya ni lazima waoneshwe njia, wawe na pahala ambapo wataweza kuona kama kweli hii inafanana na safari au na kule ambako tunataka tuwepo. Na kwa kupitia maono haya ambayo sisi tumewafahamu na kuyatafsiri, tunataka kuyaweka bayana hadharani ili wayaone tokea leo na wajiunge na maono haya na tuende pamoja katika safari hii. Kilichotangulia kutufikisha hapa ni kitu gani? Naomba ndugu Mzanzibari mwenzangu, tuungane mimi na wewe, tuangalie kwa udhati kabisa, bila kujali itikadi ya vyama vyetu, bila kujali nafasi tuliopo, bila kujali kipato tunachokipata. Tuitazame Wazanzibari wanataka kwenda wapi. Na huwezi kujua kama wanataka kwenda wapi bila kuanza kujua wako wapi sasa hivi. Ukijua wako wapi na wamo ndani ya chombo wanapelekwa wapi, basi ni rahisi kujua huku tunakotaka kwenda ni sahihi. Tuvute taswira. Tuvute taswira, tumo ndani ya chombo, tunakwenda katika safari ambayo Wazanzibari wanataka kwenda, wanataka kufika, ya kuwa na Zanzibar njema, Zanzibar yenye neema, Zanzibar yenye mshikamano, Zanzibar yenye baraka, Zanzibar yenye maendeleo, Zanzibar ambayo Mzanzibari mwenyewe ataona fahari kuwa yeye ni Mzanzibari. Na tutathmini sasa kwanza kuanzia chombo ambacho sasa hivi wamo wanapelekwa safari hiyo. Tujiulize kwa dhati kabisa kwamba kweli wanaweza kufika safari hiyo. Tukianza na chombo chenyewe, chombo ambacho kimetolewa kila kitu kinachowezesha chombo kuweza kuvuka bahari na kuweza kufika safari ambayo wanayo, hawawezi kufika. Ni wazi, ni dhahiri kwamba kwa chombo hichi ambacho hakina injini yake imetolewa ikawekwa mbadala wake ndogo mara 10 ya inavyohitajika. Lakini tuje tuangalie nahodha. Na mimi niseme kwamba kwa dhati kabisa kwamba haya nitakayoeleza mimi ni ya muda mfupi. Hii safari ya kutafakari tuifanye pamoja na iwe endelevu, kwa sababu ndio utajua maana tunayoyazungumza. Tujiulize kwa dhati kwamba tuna nahodha ambaye anaamini katika safari Wazanzibari wanaotaka kwenda. Tujiulize kwamba je, anayo dira ya Wazanzibari wanakotaka kwenda? Anafahamu, ana uhakika na safari tunaokwenda? Anajua kwamba je, chombo hichi tunachotumia kinahitaji uwezo wa namna gani katika kufika safari hii? Tujiulize masuala haya si kwa ushabiki. Tusiulize masuala haya kwa itikadi, tujiulize masuala haya kwa dhati kabisa na tuendelee kujiuliza kila siku. Hatimaye tujiulize, hawa abiria wako hali gani? Abiria wako kwenye chombo ambacho abiria wenyewe wamegawika, mara kwa mara wanapigana, na mapigano haya yanahatarisha chombo chenyewe, yanahatarisha safari yenyewe. Ajabu, Tena ajabu kubwa ni kwamba mara nyingi nahodha ndiye anayechochea mapigano haya ya abiria wake. Hapo ndio tulipo. Lakini tutoke kwenye tafakuri, tuje katika hali halisi ya maisha ya leo ya Mzanzibari yalipo. Mchukulie Mzanzibari wa kawaida ambaye ametoka nyumbani kwake, kaondoka nyumbani hana umeme. Anaondoka nyumbani, ilibidi kwanza asubuhi aende safari kwenda kutafuta maji, kwa sababu pamoja na kwamba nyumba yake iliponyesha mvua kubwa ya masika ilijaa maji, lakini alipotaka maji ya kutumia hana maji hayo. Mtazame Mzanzibari huyu, kenda katika biashara yake ya kujitafutia riziki, lakini kafika mlango umefungwa na mamlaka ya mapato. Na mwingine kama huyu, yeye kila kitu chake kimechukuliwa na baraza la manispaa. Mzanzibari huyu kapigiwa simu pamoja na shida yote hii kwamba mtoto wake ni mgonjwa, inabidi ampeleke hospitali. Kapigiwa simu kwamba mtoto wake karejeshwa skuli. Kapigiwa simu kwamba ndugu yake, mzazi wake kakamatwa na polisi na kesi haijulikani, kosa halijulikani. Mchukulie Mzanzibari huyu, akiba yake ilikuwa ni kiwanja alichonunua, lakini kenda kakuta kwamba kiwanja hichi kimechukuliwa na mtu mwingine na kesi iko mahakamani. Na aliochukua kesi hii, aliochukua kiwanja hichi ni mtu ambaye kamzidi kwa kiasi kikubwa kwa kipato. Mchukulie Mzanzibari huyu, hivi kweli atakuwa na tamaa ya safari yake? Haya tunayoyazungumza siyazungumzi kwamba ni mambo ya kufikiri, nayazungumza ni mambo ambayo kila mmoja wetu na hakika ana hadithi kama hizi, tena za kusikitisha zaidi kuliko hizi tunazozizungumza. Huyu Mzanzibari huyu ukakata tamaa. Lakini tusogee mbele, tumekwenda mpaka 2025. Mzanzibari huyu na wenzake wamepata fursa ya kuchagua chombo, ya kuchagua nahodha, ya kuchagua maono ya kufika katika safari yao kutoka hapa walipo. Na chombo hichi, manahodha hawa ni ACT Wazalendo, na amewapa yeye na Wazanzibari wenzake, wamewapa ridhaa, wamewapa ridhaa ya kuiongoza Zanzibar kwa muda wa miaka 10. Madhumuni yetu hapa ni kuwaeleza maono yetu ya pale ambapo tunataka kuiwacha Zanzibar mwaka 2035 baada ya miaka 10 ya kuaminiwa, ya kuaminika na Wazanzibari. Ndio tunachotaka tukieleze, ili safari hii tuende pamoja, safari hii tuione pamoja, na ikifika wakati basi mtu hukumu kwa yale ambayo leo tunayaahidi, kwa yale ambayo leo tunayaona. Tunaamini kwamba kwa kawaida mtu aliyokata tamaa ni vigumu kuona linalowezekana. Mtu yoyote aliyokata tamaa, na tamaa hii Imekatishwa kwa kipindi kirefu kwa sababu Wazanzibari wamegombea hili kwa muda wa miongo zaidi ya 6. Kwa hiyo ni rahisi tutamuelewa Mzanzibari ambaye bado atakuwa na wasiwasi. Tutafika. Tunachotaka kumwambia kwamba kuanzia leo mpaka 2025 tunaamini tutayatafsiri maono haya, aamini na akubali kwamba kweli haya tutafika. Lakini kuanzia leo pia tunahakikishia kwamba haya yanawezekana kabisa, tena yanawezekana chini ya hiyo miaka 10 tunayoizungumza. ACT Wazalendo tunataka tuiwache wapi Zanzibar ya mwaka 2035? Tunataka tuiwache Zanzibar hii ikiwa Zanzibar mpya, ikiwa Zanzibar moja, ikiwa Zanzibar yenye mamlaka kamili. Labda kwa uchache tu niwaeleze tunaposema Zanzibar mpya maana yake ni nini. Tunaposema Zanzibar mpya ina mambo mengi, na ndio maana nikasema kwamba tafakuri hii, safari hii haishii humu katika ukumbi wetu, inaishia katika safari yetu. Kwa hiyo Zanzibar mpya tunayoiona sisi, la kwanza ni Zanzibar ambayo ina sera bora za kiuchumi, sera bora katika masuala ya kijamii, sera bora katika masuala ya uendeshaji wa nchi. Na tunaposema sera bora, wataalamu wa sera wanafahamu ni sera ambazo zinaaminika, sera zinazotekelezeka na sera ambazo ziko zimetulia, yani stable. Isiwe leo maneno ya sahibu yangu wa Kibaniani kwamba panda gomba ng'oa gomba. Tukisema tunapanda gomba, tunapanda gomba. Isiwe kesho anakuja mwingine anakwambia ng'oa gomba. Sera zinazoaminika ni sera zilizotulia. Lakini jengine, Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo ina katiba mpya ambayo itaakisi uwajibikaji waliopewa mamlaka na wananchi, kwa sababu uwajibikaji ndio msingi mkubwa wa ufanisi katika nchi. Uwajibikaji ndio msingi wa kupambana na rushwa. Haiwezekani kwamba mtu hawajibishwi, huyu ataendesha kifalme, kwa sababu hawahitaji wananchi, hawezi kuwatumikia. Lakini Zanzibar mpya tunasema ni Zanzibar ambayo ina utawala unaofuata maadili ya viongozi. Ni Zanzibar ambayo sio kama mlango wa duka kwamba mtu amekodi anafanya biashara, ukifika muda wake aondoke. Hiyo sio Zanzibar yenye, lakini ni Zanzibar ambayo yenye maadili ya viongozi. Kila kiongozi kwa kupewa uongozi haikumaanishwa kwamba kapewa ufalme, lakini kapewa dhamana. Kwa hiyo hayo tunaamini kwamba yataweza kuivusha na kuifikisha Zanzibar kule ambako wananchi wanataka tuende. Lakini Zanzibar mpya tunayoizungumza ni Zanzibar ambayo ni kitovu cha biashara, na hili halina shida hata kidogo, kwa sababu Zanzibar ina asili, ina jadi ya kuwa kitovu cha biashara. Ni kwa sababu ya kukosa sera bora, ya kukosa mamlaka kamili, ya kukosa uongozi bora, ndiyo Zanzibar leo imekuwa ni pahala kama soko dogo, la watu kuuza bidhaa. Lakini Zanzibar mpya basi itakuwa ni kitovu cha biashara ambacho kinaaminika na kinafuatwa na watu wote duniani. Lakini Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo ina miundo bora ya kisasa, miundo bora ya nchi kavu, miundo bora ya majini, miundo bora ya anga. Kwa sababu miundo bora hii ndiyo itakayoiwezesha Zanzibar mbali ya kuwa ya kisasa, lakini kufika kule inakotaka kufika. Zanzibar mpya tunayoiona sisi ni Zanzibar ambayo inajitosheleza kwa nishati, na nishati ambayo itatokana na vyanzo ambavyo ni rafiki kwa mazingira, ili iweze kuwa endelevu. Sio ya nishati ya kukopa, sio nishati ya kubabaisha, kwa sababu maendeleo tutakayokuwa tumeyafikia yatalazimisha kuwa na uhakika katika suala la nishati. Lakini Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo inajitosheleza kwa maji safi na salama, na ambayo kila mwananchi anaweza kuyapata. Zanzibar mpya ni Zanzibar yenye huduma za kisasa na bora za afya, na ambayo kila mwananchi kwa kupitia mfumo wa hifadhi ya jamii na bima ya afya, kila mwananchi atakuwa na uwezo wa kuifikia. Zanzibar mpya tunaizungumza ni Zanzibar yenye elimu bora ambayo inawafunza na kuwafundisha na kutoa vijana wetu ambao wana maarifa, wana uwezo, wana taaluma za kisasa, wana weledi, sio tu wa kutumikia Zanzibar, lakini wa kutumika na kutumikia dunia nzima, kwa sababu soko la ajira liko katika dunia nzima. Lakini Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo imewawezesha vijana wake kuweza kulinda na kuhifadhi mila na utamaduni wao, na pia kushiriki katika michezo katika ngazi ya kidunia. Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo mwananchi wa kawaida anapata kipato, anapata ajira ambayo ni stahiki ya heshima na inayomwezesha kuishi maisha ambayo ni ya heshima vile vile, ni maisha ambayo ni stahiki ya kuitwa yeye ni binadamu. Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo katika hali ya maisha imeweza kudhibiti na kuwa na mfumuko wa bei ambao unatabirika na ambao umetulia. Zanzibar mpya ni yenye usalama wa raia. Hakuna mtu ambaye kwa sababu ameheshimu sheria atakuwa na wasiwasi kwamba ataweza kudhuriwa. Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo kila raia atakuwa na haki yake, usalama wake utakuwa umelindwa. Zanzibar mpya ni Zanzibar yenye haiba ya miji yake, miji yenye kuvutia, miji ambayo inafanana kweli kwamba miji hii wanakaa binadamu. Ndiyo Zanzibar ambayo tunaiona. Kama nilivyosema kwamba maono haya ni mapana na ni sote kwa pamoja tunaopaswa kuiona maono haya. Lakini tunaposema Zanzibar moja tunakusudia nini? Au Zanzibar moja itakuwa ipi ndani ya hii Zanzibar mpya? Zanzibar moja tunayoizungumza ni Zanzibar ambayo watu wake wako kitu kimoja, wana mshikamano, wana maridhiano, wana maelewano, wanapendana. Msingi ambao umejengwa katika maadili na utamaduni wa Kizanzibari. Zanzibar moja ni Zanzibar ambayo kila mtu atakuwa ana haki ya kutumia fursa ziliyopo, kwa sababu kazi ya msingi ya serikali ni kutengeneza fursa na kuhakikisha kila mwenye haki yake, kila mwenye uwezo wa kutumia fursa hii basi anaitumia ipasavyo. Hiyo ndiyo Zanzibar moja tunayoitaka. Zanzibar moja tunayoitaka ni Zanzibar iliyojengwa katika misingi ya mwenye nacho kutoa kuwasaidia wengine, kwa sababu huo ndio msingi ambao tumejenga. Zanzibar moja ni Zanzibar ambayo watu watashikamana katika shida, katika raha. Zanzibar moja ni Zanzibar ambayo kila mmoja atakuwa na haki ya kutumia haki yake, kutumia fursa ziliopo katika nchi bila ya kubaguliwa. Hii itakuwa ni Zanzibar ya wote, si Zanzibar ya matabaka kwa misingi ya itikadi ama kwa misingi wa aila au kwa misingi wa nasabu. Hii itakuwa ni Zanzibar ambayo mwananchi wake ataona fahari kwanza kujitambulisha kwa Uzanzibari wake, na sio kwa dini yake, sio kwa itikadi yake, sio kwa kabila lake, wala sio kwa rangi yake. Lakini haya yote ni lazima yatafikiwa kwa kuwa na Zanzibar yenye mamlaka kamili. Tunayoona sisi kwamba Zanzibar yenye mamlaka kamili ni Zanzibar ipi? Ni Zanzibar ambayo imekuwa na uwezo wa kutumia utambulisho wake kimataifa, kikanda na ndani ya nchi kwa ajili ya maendeleo yake. Zanzibar yenye mamlaka kamili ni Zanzibar ambayo ina mamlaka katika kudhibiti nyenzo zote kuu za kiuchumi, kwa maana ya kwamba yenye mamlaka ya kupanga sera zake za kodi inavyotaka. Hii itakuwa ni Zanzibar ambayo ina mamlaka ya kupanga mipango yake ya fedha inavyotaka. Hii ni Zanzibar ambayo itakuwa na mamlaka tayari ya kupanga mahusiano yake na nchi na taasisi nyingine inazotaka kwa maslahi yake, kwa maslahi ya wananchi wake. Hii ndiyo Zanzibar yenye mamlaka kamili. Zanzibar yenye mamlaka kamili tutakayoiacha itakuwa na uhakika kwamba mwisho wa Zanzibar mipaka yake ni wapi. Inajua na inaweza kufanya tathmini katika mipaka hii na kujua rasilimali ilizonazo na kuweza kuzitumia. Lakini la mwisho kabisa, Zanzibar yenye mamlaka kamili ni Zanzibar ambayo ina uhuru, Zanzibar ambayo ina mamlaka ya kutumia rasilimali yake hasa za baharini, za mafuta na gesi, bila kuomba ruhusa kwa mtu yoyote, bila kutaka ridhaa kwa mtu yoyote, na kuzitumia kwa kadri ambavyo wanaona zitawafaidisha. Zanzibar ambayo itaaminika kwamba ina mfumo bora wa kisheria ambao mwekezaji anaweza kuja akawekeza katika rasilimali za Zanzibar na kila upande ukafaidika, serikali ikafaidika, mwananchi akafaidika na nchi ikafaidika na ikaenda mbele. Hii itakuwa ni Zanzibar ambayo imeweza kudai haki zake zote ndani ya muungano na kuzitumia haki hizi ambazo ni nyingi katika kuijenga Zanzibar ya kisasa, katika kuijenga Zanzibar ambayo Wazanzibari wanataka waifikie. Hiyo ndiyo Zanzibar tunayoiona. Hiyo ndio Zanzibar ambayo ni safari ya Wazanzibari tunaamini wanakotaka kufika. Na hiyo ndio tunayoita Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka. Tuirudieni kidogo jamani. Hiyo ndio Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Mtajiuliza kwamba kwa nini ACT mnadhani mnaaminika kuweza kuitekeleza kazi hii. Hiyo ndio kazi ya yule bwana mweledi wa kusema, mweledi wa kueleza, mwenyekiti wetu Babu Juma Duni Haji. Asanteni kwa kunisikiliza na wakaribisha sana.